Nyanja TV habari.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Katavi kimefanya maandamano ya amani kuelekea viwanja vya shule ya msingi Kashaulili. Maandamano hayo yalibebwa na ujumbe wa kuitaka serikali kupunguza ukali wa maisha kwa Watanzania. Naibu katibu mkuu wa chama hicho cha kisiasa Tanzania Bara, ndugu Benson Kigaila, amewahutubia wananchi wa Katavi na kuwahasa mambo makubwa hasa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Usingetozwa, sio? Ungeletewa hawa wawekezaji uchwara ambao wanakuja kunyang'anya ardhi zenu. Ungekamatwa na TAWA hapa kwenye misitu. Maana yake maisha yenu yangekuwa bora kuliko mlivyo leo. Na mimi nawaambia, yani kama ingetokea wakabadilishana, wakakaa kikao, serikali ya Tanzania chini ya CCM iende Marekani wapewe miaka miwili, na serikali ya Marekani ije Tanzania wapewe miaka miwili. Baada ya miaka miwili, Marekani inayoongozwa na CCM wangekuja kuomba mikopo Tanzania inayoongozwa na Marekani. Ni akili tu, ni akili tu. Nao vituoni. Huu ujinga hatuwezi kuruhusu, kwa sababu unajua hivi hata paka si mnyama mpole sana. Ukifunga milango yote uanze kumpiga, anafanyaje? Anajilinda. Si unaelewa? Tumeonewa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha, tumeteswa kiasi cha kutosha, tumeibiwa kiasi cha kutosha. Hatuko tayari kuibiwa tena, kupuuzwa tena. Sikiliza, kura zenu haziheshimiwi kwa sababu CCM hawaendi madarakani kwa kura zenu. Wanatumia tume ya jeshi la polisi wanaenda madarakani. Na ndio maana leo mkisema mna maisha magumu hawasikilizi. Mna viongozi wameacha kutumia vichwa kufikiria, wanafikiria kwa kutumia matumbo yao. Wanafikiria kutumia matumbo. Yaani ukiona wabunge wa CCM waliojipanga, kila mmoja anaongea akitegemea rais amuone amteue awe waziri. Na naibu waziri akiongea anajipanga rais amuone amfanye awe waziri kamili. Na waziri anaongea ile rais amuone aendelee kuwa waziri. Yaani kila mmoja anafikiria kwa kutumia tumbo lake, sio shida za Watanzania. Hawa watu tumalizane nao kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu tuende hivyo hivyo ulivyo, tukapambana nao kituoni, sio ngoma ikamalizikia wapi? Kituoni. Makamanda kunja ngumi ni wapi? Maana naona hawa jamaa wamesimama hapa muda mrefu, najua muda utakuwa umeisha. Kunja ngumi, kunja.